Nataka chongana weye. Umeelewa? Basi wakaongea pale. Bwana unasemaje? Ah, wewe tu hapo ongea nazo. Ah. Kumbe ana akaona kazi hii haifai tena, hataki tena kufanya kazi hii ya mpira. Huyu akaondoka zake. Haki ya Mungu walai.
Kutoka South Africa akaachwa kwenye mataa.
Mtoto wa Debeli huyo ameachwa hapo Unguja hapo. Yes, Debeli kama Debeli kama Dabani sijui watajua wenyewe, lakini ndo kaachwa hapo Unguja hapo. Watu wamechukua chombo wapo Azam Complex. Bosi Yusufu Yusko, mtu wa kwanza kabisa kutoa taarifa, is here to stay, is here.
Hey, ya Azam FC.
Huyo X Factor anafanya vitu. Alimlipa jana pasi yake, jana alimlipa Angel Di Maria jana pasi yake. Alipiga pasi moja na vichwa. Alikuwa anapigiwa Saduni Nasur.
Kama hataki vile.
Ah, wewe mchezaji anajua mpira, na ndio maana nasema mkome kumfananisha Faisal na mchezaji mwingine yote unayejua wewe kwenye nchi ya Tanzania, kwa sababu benchmark ya wachezaji wa Tanzania ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto.
Kama aendi kama anaenda hivi.
Amelinganishwa na kila mchezaji kwenye nchi ya Tanzania, kila mchezaji amelinganishwa na Fei. Wanashindwa kumlinganisha na magolikipa tu. Hivi kama wangekuwa wanaweza wangekuwa wanasema Diarra na Faisal nani zaidi? Kamara na Faisal, wanashindwa kwa sababu yule golikipa na huyu midfield.
Umeona performance ya kocha Ibenge. Huyu ndio kocha ambaye mlikuwa mnamsubiri kwa muda mrefu ndani ya klabu ya Azam FC.
Alichelewa sana Florent Ibenge. Ibenge alichelewa sana. Ibenge sasa amefika, na nadhani kuna haja ya TANAPA wapewe taarifa hii wafikie. Kuna haja ya Azam FC kuingiza miongoni mwa vivutio vya nchi ya Tanzania. Yaani Azam Complex iwe sehemu ya utalii sasa. Watalii wakitoka kwenye mataifa tofauti tofauti na kuja Tanzania wasiache kufikisha Azam Complex. Kwa sababu kinachoendelea Azam Complex sasa hivi furaha ni nyingi. Yaani kama ile bustani ya Mungu kule wanasema ipo Mbeya ambayo alienda kuimbia Mbosso ile. Kama ile inaonekana ni sehemu ya utalii. Why not Azam Complex? Kwa sababu Azam Complex ndio sehemu ambayo washabiki wanafurahi hata kama halijafungwa goli. Yaani goli halijaingia kwenye nyavu, lakini watu wanafurahia jinsi ambavyo mpira unaochezwa pale chini. Yaani watu wanajikuta wanaweuka, wanapiga makofi watu. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna haja, naomba hii taarifa wafikishiwe TANAPA walifanyie kazi hili jambo. Kwa hiyo kwa sasa tupo kwenye njia sahihi mpaka sasa hivi Azam FC hatubahatishi na tunafanya vitu kwa uhakika. Mpaka sasa tumeshinda, tumefunga magoli 4, hatuna goli la penalti hata moja. Foba Zuberi ana clean sheet zake 2. Kwa hiyo ni safi kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, Azam bana, Azam sasa hivi moto wake ni mwingi. Nadhani kila mtu sasa itakuwa ni muda ambao atakuwa hataki kukutana na Azam FC. Hakuna timu inatamani kukutana na Azam FC kwa sasa, kwa sababu unaweza kukutana na mateso ambayo hukuyategemea. Kwa sababu huyu mtu mmoja kuitwa Yahya Zaidi Omar bin Zaidi, Mbraziliano huyo, pweza. Yaani huyu kila mali ukiweka huko mali amechukua, ukiweka control nyingi, ufundi mwingi, pasi za kutosha kabisa. Kuna mtu anaitwa Putin, lakini yule nimegundua kumbe lile jina la Putin alipewa kwa bahati mbaya. Yule anajua mpira wala hajui kucheza rafu. Kule alikokuwa anatumika mpaka kupewa jina la Putin alikuwa anatumika vibaya. Sadio Kanouté hawezi kutumika vile. Yaani sasa hivi anatumika, anapiga pasi. Mechi ya juzi, mechi ya jana imeisha, Kanouté amepiga pasi 182.
Au hesabu.
Sasa why not? Kwa sasa pale vile kila kitu vile Ibenge ana kila kitu pale. Kila kitu. Yaani kila mchezaji anajulikana amepiga pasi ngapi, amekimbia kilomita ngapi, wamesalimiana uwanjani mara ngapi, wamekumbushana majukumu mara ngapi.
Kwa kila
Yaani kila kitu kipo pale, data zote zipo. Mechi ikiisha kila kitu kipo pale. Mchezaji fulani amepiga hatua ngapi uwanjani? Zinahesabiwa mpaka hatua hizi za kutembea kiwanjani. Kwenye hatua ambazo amepiga, kama ulipiga hatua 600, kwenye hizi 600 ulikimbia ngapi, ulitembea ngapi? Oya bana, pale wana evaluate kila kitu. Kiukweli timu yetu sasa hivi iko vizuri. Timu yetu sasa hivi iko vizuri. Wachezaji wanapambana mpaka tone la mwisho. Umeona goli alilofunga Saaduni? Lile goli mchezaji wa timu yote Kariakoo hawezi kufunga goli kama lile. Huwezi kufunga goli kama lile kwa sababu ile ni 50-50. Uwai nusu, ahera nusu. Sijui umeelewa? Uwai nusu kwa sababu pale ni 50-50. Unapiga kichwa kama kile, umejigonga kichwa kwenye nguzo. Ile nani ile mlingoti ule. Kichwa bua, simu ndio picha linaishia hapo.
Kwa maana unaambia ile goli la Saaduni jana ni kama goli ambalo alifunga Lewandowski jana.
Lewandowski. Kuhusu Lewandowski kweli sijaona, siwezi kulizungumzia sasa, ndio shida hapo.
Alifunga vile vile.
Kama alifunga vile ndio unajua kwamba yale magoli ndio yanapatikana Ulaya sasa, ambao ndio tumeleta siku hizo. Mchezaji anakuwa anapambania timu mpaka hatua ya mwisho. Mpaka hatua ya mwisho ndio inavyotakiwa vile.
Nadhani umeona shughuli yake ilivyokuwa. Ndugu yangu, Azam FC sasa hivi raha ni nyingi. Na kama wewe nilikwambia huu mwaka mimi naenda kuwa na supu nyingi, naenda kunenepa zaidi ya hapa. Raha zinazopatikana Azam Complex zinatisha. I say hapana bwana, hapana. Ibenge alichelewa. Ibenge sasa kanyaga twenzetu. Tumeshachelewa sana huko nyuma, muda sisi tushapoteza sana. Huu ndio muda wa kuchanja mbuga kwenda mbele. Kama kuna timu unasikia waelewani elewani sasa hivi, sio mambo wao wanacheza mpira lakini wanashinda mechi zao wafurahii, sijui hao wengine wao wanakosa magoli, sikufanya kufanya. Yaani kila mtu, kwa sababu katika nchi ya Tanzania sasa hivi timu ambayo ina enjoy ni Azam FC peke yake. Au usikii complain yoyote sasa hivi Azam FC. Hakuna mtu ana complain yoyote, hakuna mshabiki wa Azam sasa hivi utamkuta ukamsikia anakuambia kitu fulani kile, hakuna hata mtu huyu. Wote ukiwauliza vipi, ah bana wewe hatari bwana. Ah Ibenge bwana kocha. Eh bwana haya Said anaupiga mwingi. Yule Barakati, unaambiwa yule Barakati Hamdi yule Angel Di Maria pigwa Kevin za hatari mipira what Azam Complex zimenunuliwa dozen 30 za mipira mingine mipya imekuja pale, mipira inaharibika. Yule bwana kila akipiga kisu miguu anaikata ile mipira.
Akata kibao.
Kikipigwa kibao pale kama Ricardo Quaresma au Angel Di Maria, chwa, mipira mingine inaharibika. Tumeenda kuchukua mipira mipya kabisa Ulaya, amerudi nayo si nani, rais wetu semake sio CEO tena, makamu wa rais wetu wa kwanza, makamu wa rais wa kwanza Popati. Wewe hujaona juzi tu Popati alikuwa nje ya nchi kaenda kuchukua mipira dozen 60 kwa sababu Barakati Hamdi anamaliza mipira Azam Complex, anaikata mipira inapasuka, mipira ambayo ilikuwa namna gani vipi, sasa hivi imekuja mipira original. Ile pasi aliyompasia Fei wewe uliona? Fei amepigiwa pasi moja hiyo tokea ameanza kucheza mpira kwenye ardhi ya Tanzania, kuanzia visiwani, Singida, Yanga mpaka amefika Azam Complex. Pasi kama ile alikuwa hajawahi kupasiwa, kapasiwa jana na mtu mmoja kutoka Tunisia, Barakati Hamdi. Pigwa pasi moja kibao hatari sana. Mungu we. Oya, unajua sisi Azam FC msimu huu raha tunamna, yani kwanza unaziona, unajua raha ni maandalizi. Raha ni nini? Maandalizi. Kadri unavyozidi kuziandaa, kuna mazingira ukiandaa unaona kabisa mazingira haya ni ya kwenda kupata raha. Sijui umeelewa sijui. Unakosa mazingira haya sisi ya kwenda kufaidi. Azam FC msimu huu tunaenda kufaidi. Huu msimu kwanza mpaka sasa tunafaidi kwa sababu pira linalopigwa linanoga. Lakini tunakoelekea zaidi ndio tunaenda kupata raha zaidi. Neema zitakuwa nyingi sana, Mwenyezi Mungu atujalie neema. Huu ndio msimu ambao nilikwambia, huu ndio msimu wa neema na huu ndio msimu ambao ni zamu ya Azam FC. Ndio msimu huu.
Kwa mara ya kwanza kocha anaavusha katika hatua inayofuata.
No, we. Tumewahi kuvuka hatua hii Azam. Tumewahi kuvuka hii. Watoto wadogo hawezi kujua. Hatua hii sisi tumewahi kuvuka. John Raphael Bocco alikosa penalti moja huko. Tena tulikuwa tunacheza na Waarabu gani? Kuna Waarabu tulikuwa tunacheza nao. Kama sio Waarabu ilikuwa watu kutoka Mozambiki. Kati yani kuna hizo, ila hatua hii tumewahi kuvuka. Ila hatua hiyo inayokuja sasa hiyo ndio ambayo hatujawahi kuvuka hiyo. Na hatua hiyo ndio nasema kila siku. Kumhofia KMKM ukiwa na kocha Florent Ibenge ni kumvunjia heshima Florent Ibenge. Tunajua mpira una matokeo matatu. Sawa, na tunajua kabisa kwamba hamna mechi rahisi hususan kwenye mashindano kama haya. Na wala tuwadharau KMKM. Ila shida yetu kwamba Florent Ibenge, yani sawa unataka kumhofia KMKM. Sasa unamwambiaje Florent Ibenge? Yaani Ibenge unamwambiaje? Tumfanye yule Florent Ibenge asingekuwepo Azam FC. Tumpe timu yote ambayo labda angeendelea kubaki Al Hilal wale au sio bwana, au angekuwa RS Berkane. Alafu ungesikia mechi inayofuata RS Berkane anacheza na KMKM au Al Hilal ya Sudani wanacheza na KMKM. Wewe ungesemaje? Yaani maoni yako ingekuwaje? Si unaona ukweli uko wazi? Sasa hiyo ndio ambayo tuko nayo sasa hivi Azam FC. Sijui umeelewa? Hiyo ndio ambayo tuko.
Namba 1 Ibenge, namba 2 Ibenge.
Kuna mtu mmoja anaitwa Nathaniel Chilambo, fullback ya mpira, mtu chuma, mtu nondo. Oh bana, yule mtoto nakwambia azoma taa azo kitaa.
Director waulize
Anapanda na anashuka. Akiingia kuchukua mali, yule mali lazima achukue Chilambo huyo. Fullback ya mpira. Iko hapo Azam Complex hapo. Ah. We bubu.
bado hajamweka Faisal.
Salum Abdalla X Factor. Usiseme Faisal, usimalize, sema X Factor. Ndo yule mchezaji aliyosababisha kocha nchi akaona kazi anayoifanya sio kazi tena. Yule mchezaji unashindwa kumuita tapeli, lakini aliwapiga fiksi. Mabosi walitana wakapigwa fiksi na Faisal. Sijui unaelewa? Wamekaa wanaongea bana, wamempigia simu mtoto akivimba ya he, asalamu alaykum. Akaja, ha, alaykum salam. Wasemaje bosi? Akamwambia sisi tunakutaka. Ongea na tajiri hapa. Tajiri akaongea naye akamwambia, salama wewe. Unasemaje bwana, vipi utakuja? Akamwambia anakuja. Ongea na timu yangu. Umeelewa si? Ongea basi na huyu mtu kutoka South Africa. Asema.